Kwa majina naitwa Mohamed Feruz Chanje, mzaliwa wa Vanga, mkazi wa Vanga Village ambayo iko Vanga Ward na iko kwa Lungalunga Sub County. Kwa jamii, mimi shughuli za kijamii za binafsi ni mkulima na mvuvi, lakini nafanya masuala ya kijamii pia, ambapo masuala yangu nafanya ni utetezi wa haki za kibinadamu kwa watu walioko maeneo ya Lungalunga Sub County na Kwale kwa jumla in general. Na nashukuru kwamba katika masuala yangu ya kijamii nilibahatika kushabihiana na shirika linaloitwa MWAP, Muslim Women Advancing Civil Rights and Protection. Na katika MWAP ile training niliyopata, waliweza kunitrain kama budget champion ama budget facilitator, na sana sana lengo lilikuwa ni kuweza kuihamasisha jamii jinsi gani wanaweza wao pia wakawa ni washiriki katika mikutano ya kuchangia masuala mazima ya miradi ya serikali. Sauti zao ndio zinazoleta miradi kwao, na hichi ni kitu ambacho kwa huko nyuma kilikuwa hakifanyiki kwa sana, kwa sababu wananchi walikuwa hawapewi fursa ya wao kushiriki, bali ni mmoja mmoja wale wakokoto ambao wanaonekana wanaweza kusimama kwa niaba ya wengine. Lakini kutokana na MWAP na kutokana na mujibu wa sheria inavyosema kwamba ni jamii yenyewe iende na itoe mapendekezo yao, lakini si kikundi cha jamii. So tulipata mafunzo hayo, na sisi yale mafunzo sasa tukaanza kurudi nyanjani, kukaa katika vijiji, kuwahamasisha kwamba ni haki yenu ya kimsingi, ni majukumu yenu na ni wajibu wenu muende kwa mikutano ili mukachangie yale mambo ambayo mnataka yafanywe na serikali. Mafunzo niliyopata sana sana yalikuwa ni kuhusu masuala ya haki msingi za kibinadamu. Alafu pili pia tulipata mafunzo ya jinsi gani mwanamke na yeye anatakiwa aweko katika uongozi, isiyo sauti yake inabebwa na kina baba tu peke yake. Alafu pia tukapata mafunzo ya ni jinsi gani mchakato mzima wa utayarishaji wa budget, maanake budget ni process, ikiisha inaanza nyingine, na si ya muda mfupi, ni ya muda mrefu. Kwa hiyo sasa tukapata mafunzo ya jinsi budget inavyoanza mpaka inavyokufikia mwisho na jinsi inavyokuja kufanywa mambo mazima ya oversight na kuiona je imefanyika vizuri ama imekataa. So mafunzo yale tulivyopata na sisi ndio tuliyachukua yale mafunzo kuyapeleka nyanjani. Walilichukulia ile swala mikono miwili na wakaamua washiriki kikamilifu. Na mpaka kufikia sasa ndani ya huu muda mfupi ambao tumeanza na MWAP, tumeona mabadiliko ya kwanza ambayo yamekuja ni kuona idadi ya wanaohudhuria mikutano ya bajeti imeongezeka sana sana kina mama na vijana, hiyo imeongezeka. La pili, kwenye miradi yote ambayo imeletwa na serikali, mwananchi amejua miradi ile ni yake na ni kwa manufaa yake. Kwa hiyo yeye anabidi awe ni custodian wa kuiangalia ile miradi kuanzia inaanza hadi inakamilika na matumizi yake. Kwa hiyo kwamba wamechukua ile ownership ya ile miradi kama wao wenyewe. Hii ni kutokana na juhudi na masomo ya MWAP. Alafu swala jingine ambalo pia limeleta changes ni jinsi gani wananchi wanaweza kwenda kupeleka kilio chao ama malalamiko yao katika ofisi za kiserikali, aidha serikali ya kaunti ama serikali kuu. Mfano kwamba kama tuna demand basari, ni mwananchi anakwenda mwenyewe kwa ofisi ya ward admin na anasema kwamba mimi sijapata na nina mwanafunzi huyu na vielezo vyake ni hivi na hali yangu ya kimaisha ni hivi. Pili, kama ni mradi, kama ni huduma pengine za afya hazipatikani kwa wingi, wananchi wanaweza kuondoka wakaenda kwa ward admin na wakaambia hospitali fulani tunaenda, lakini ni wiki ya pili hata Panadol hakuna. Shida iko wapi? Kwa hiyo mwananchi sasa ana sauti ya kwenda kuuliza mambo yake katika ofisi za serikali ama kwa wafanyaji kazi wa serikali.
In Kiwegu village, nestled within Vanga Ward under the care of Kwale County Government, the state of health provision paints a challenging picture for its 10,396 residents, as reported by the 2019 Kenya National Bureau of Statistics. The community grapples with a glaring dearth of health facilities, exacerbating the struggle for accessible and quality healthcare. The existing facilities, though limited, face an additional hurdle, the lack of essential equipment and resources. Compounding these challenges is the significant distance that women and residents, in general, traversed, walking several kilometers to access healthcare facilities. This arduous journey took a toll on maternal health, as pregnant women face increased difficulty in reaching timely and essential prenatal care, underscoring the urgent need for improved healthcare accessibility to mitigate adverse effects on maternal well-being.
Kwa wodi ninayotoka ya Vanga, kwanza changamoto ya kwanza ni ile village unit. Iko na village unit nne wodi ya Vanga. Iko na Sega village unit, iko na Perani village unit, iko na Vanga village unit na iko na Kiwegu village unit. Katika hizi village unit hizi nne, mmoja ndio ilikuwa naiona kama imetengwa, imekuwa marginalized, sisi Uhuru, ambao ni Kiwegu village unit. Kwa hiyo kwanza masomo ya MAP na zile changamoto ziko kwa Kiwegu village unit zilinipa mimi ari niseme kwamba nianze na Kiwegu village unit kama pioneer, nione kama hali itakayobadilika kule, at least Kiwegu village unit iwe sambamba na zile village unit zingine kimaendeleo. Na kweli nika engage na watu wa Kiwegu village unit, na issue niweze kuziraise kwamba nilisema zile changamoto ambazo wako nazo za kudumu, mfano secondary hawana, wenzao wanazo, hospitali hakuna, wenzao wana madispensari, barabara ndio hizo chafu na miundombinu msingi mingine ya kiserikali. So tulivyoanza vile wao nikauliza priority ni nini, waliniambia priority ya kwanza sisi tunataka secondary na priority ya pili sisi tunataka mambo ya afya. Kweli nikakuta kwamba ni national government na ni county government. Sasa nikaanza na ya chini, county government. Kwa hiyo kweli tuli engage county government na within miezi 2 proposal ilipitishwa na ile supplementary budget iliweza kutuletea dispensary sisi ya Kidomaya. Kwa hiyo kwanza haikuwa kwa budget, lakini ilikuwa kwa supplementary budget. Huoni hicho ni kitu ambacho ilikuwa ni kama maajabu, tumeweza kupata dispensary ya Kidomaya. Pili, tulivyokuja kwa public participation tukaona dispensary zipo, lakini madaktari wako wapi? Kilomita 15 hadi 20 ndiko wanakolala na wakaja kazini asubuhi, kwa hiyo wanaingia kuchelewa. Nini cha kufanya? Ni kuwekwa nyumba za madaktari. Kwenye public participation tumependekeza nyumba za madaktari. Well, good enough, tunatarajia kwamba hii 24, 23, 24 nyumba za madaktari tutapata katika dispensary zisizopungua tatu. Alafu changamoto nyingine ambayo tulikuwa nakutana nao sana kule ni ile gap iliyokuwa baina ya serikali, wafanyaji kazi wa serikali na jamii, kwamba information nyingi iliyokuwa serikalini ilikuwa haifiki kwa jamii. Tatizo inapotea hapa kati, mwananchi anakosa imani na serikali yake, anaona si wenyewe washakuwa madarakani, wao waendelee tu, wakifanya wasifanye ni sawa. Kumbe kuna demand ya wao wafanyiwe na ni haki yao kufanyiwa. Nikuja kuondoa ile na wananchi kwamba hata mkisema mwaacha mutaachwa kweli, lakini mkisema mwauliza mtasikika na mtafanyiwa. Tuulizeni sisi, tusiwaachie. Na kweli tukakubaliana kwamba tutaanza kuuliza vipi, kutengeneza mifumo kwamba tunaenda ofisi baada ya ofisi na tunauliza kitu kimoja baada ya kingine, na tukienda tusiende mdomo mtupu, tutengeneze memorandum, tunauliza kwa maandishi, ili kesho kwamba tukimwambia bwana huyu tulimfuata amekataa, ushahidi uko wapi? Tunamuonyesha memorandum yetu. Kwanza ningewashukuru wafadhili walioweza kuifadhili MWAP na kutufikia sisi, na ningeishukuru MWAP pia kwa kujitolea kwao kuweza kutupa sisi elimu kidogo na sisi kutufanyisha tuweze kwenda nyanjani kule tukaifahamishe jamii nayo ibadilike.